Yes, as you know, call me Super Genius Director Kakoso. Hii ni taarifa njema kwa wale mashabiki ambao walibahatika kuangalia Mpangaji Season 1, ambapo tulifanya episode ya kwanza mpaka episode ya 30, then tukapata uzuru na kuisimamisha. Mlilia sana na kulalamika kwamba mnahitaji season 2. Kabla ya kuendelea kukupa taarifa ambayo nimekuja nayo leo hapa, nataka kwanza nikukumbushe kuangalia baadhi ya matukio ya Mpangaji Season 1, alafu then tutakuja kuongea hapa.
Unawezaje kutembea na mtu ambaye unajua kabisa ni mchawi? Kama sio shenzi uliopitiliza ni nini?
Ameacha ujumbe wako hapa.
Najua alichokwambia.
Nikiwaangalia miili yenu imekaa vizuri sana kwa kafara.
Hawezi. Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani ule pale ule dawa yake ndogo sana yani. Ni kumkamata na wahuni yule, tunamshenyetea kwa juu yule. Maana uchawi wenyewe kaanza juzi tu, alafu leo anataka kutukosesha.
Sisi huko inawezekana.
Muda wake utafika tu.
Sengu, nimeshachoka maisha ya kuishi bila ya amani. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kuanzia sasa chochote kile ambacho unahitaji kukifanya, we kifanye tu. Tusitishane bwana, we vipi?
Jamani, hakuna mtu kunipa msaada hapa?
Hapo ulipo ndugu yangu, si kwa nguvu zako, hivyo chunga kinywa chako, usiwatukane wakubwa zako.
Yaani tukitaka kuzungumza tusimzungumzie hapa.
Bila shaka utakuwa umeangalia matukio ya Mpangaji Season 1. Sasa taarifa njema ni kwamba mpaka sasa hivi tupo seti tunashuti Mpangaji Season 2. Wale wazee wa mishenyento, wale wa Mzidole Mzidole hapa tunaendelea kukutana nao tena. Muda wowote kuanzia sasa tutaanza kudrop episode ya kwanza ya Mpangaji. Lakini pia ni kwamba kwa wewe ambaye haukubahatika kuangalia Mpangaji episode ya kwanza mpaka episode ya 30 season 1, muda wako ni sasa. Ingia YouTube then nenda kaangalie Mpangaji episode ya kwanza mpaka 30, ili tutakapoanza kurusha episode ya kwanza msimu wa pili usio umebaki nyuma na kujiuliza what's going on, nini kilitokea, mbona sielewi story, kumbe haukuangalia msimu wa kwanza. Ebane, kuanzia sasa hivi make sure tu kwamba umesubscribe hii channel na ku turn on notification ili itakapokuja episode ya kwanza twende pamoja. See you, as you know, call me Super Genius Africa Mashariki number 1.
Pita, mlango uko wazi. Oh, Mwasi. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Sana.
Asante. Habari za hapa?
Hapa salama, sijui kulikotoka hapa.
Huko nitokako wote wazima, tuko sawa.
Karibu, japo kwa bahati mbaya Sengo ametoka.
Ah. Usijali. Hata hivyo ujio ni kwa ajili yako na wala sio Sengo.
Kwa ajili yangu mimi? Sawa, karibu.
Asante.
Samahani.
Usijali.
Pokea. Kakoso nampigia simu zangu hapo, okay.
Sasa utajuaje? Pengine ametingwa na mambo yake.
Ametingwa na mambo gani? Mtu kaenda mjini juzi tu. Sasa hivi eti aanze kuwa bize, ashindwe kupokea simu za watu. Hizi ni dharau dharau. Yaani nimemsaidia mambo yake. Sasa hivi ananiona mimi wa nini? Anashindwa kupokea hata simu.
Jamani, hebu acha kulalamika sana basi. Kwani ni kitu gani hasa cha umuhimu mno kinachokufanya unataka kuongea naye kiasi hicho?
Pengine wewe utaniona kama nimechanganyikiwa vile, kwa sababu hauelewi chochote kinachoendelea. Toka kifo cha Wanda kipite, kuna mambo hapa kijijini hayapo sawa kabisa kabisa.
Msiba wa Wanda hamkufanya sawa kabisa, na hilo nilikwambia. Lakini pia haimaanishi kwamba marehemu anaweza kufufuka akakufuata wewe dukani ama nyumbani. Na siku zote mtu akishakufa, yani ndo ameenda, ndo amekufa, hawezi tena kurudi. Labda jua atakapochomoza kutoka magharibi kwenda mashariki. Alafu kitu kingine, hata kama akipokea Kakoso, unadhani utamwambia nini akuelewe? Zaidi atakuona umepagawa tu.
Hivi wazazi wa Wanda walikuwa wanaishi kule karibu na kisima cha zamani, si ndio?
Ndio huko huko.
Oh, na pale kwa kina Wanda sasa hivi yupo nani?
Hayo tena mimi sijui babangu.
Kakoso, kwanza kabisa natanguliza samahani kama kuna kosa lolote lile lilijitokeza jana. Unajua Sengo alinikosea sana. Hakuniambia ukweli kuwa wewe ulifiwa na mke wako hivi karibuni.
Usijali, ni mambo ya kawaida. Lakini pia Wanda hakuwa mke wangu, ila ndio tuko katika hatua za kukamilisha hilo.
Sawa, pole sana kwa hilo.
Asante. Samahani. Vipi, wewe umeolewa?
Hapana, mimi sijaolewa na wala sipo kwenye mahusiano yoyote yale.
Kwa nini mwanamke mrembo kama wewe haujaolewa mpaka sasa hivi?
Urembo hauji na faida tu, bali unakuja na hasara zake.
Binafsi mimi sijawahi kusikia hasara za mtu kuwa mrembo.
Ukishakuwa mrembo, kila mwanaume atatamani kuwa na wewe. Bali sio kila mwanaume atatamani kuwa na wewe atakuwa na mapenzi ya dhati. Wengi wao wanatamani kuwa na mrembo kwa ajili ya matamanio au kukidhi haja zao, na sio kwa lengo zuri.
Hapo nimekuelewa.
Tuachane na hayo Kakoso. Naomba nikutoe out. Twende sehemu tulivu tukapate chakula cha mchana. Maana pale nilipo najisikia njaa sana. Na kuhusu bili, nitalipia mwenyewe kila kitu. Hata usijali.
Sawa, basi nisubiri kidogo.
Wenyewe. Odi.
Shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Kwa majina naitwa Kipala Wanaman. Wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Awe. Nadhani sura ni ngeni sana kwako. Lakini nimekuja hapa na shida ya kukuuliza maswali kama utojali.
Kwani wewe ni polisi?
Amna mama. Mimi ni shemeji yake na marehemu Wanda.
Wanda? Wanda ndo nani?
Kwani hapa si ndio kwa kina Wanda? Au nimechanganya nyumba labda?
Labda kama ulikuwa unazungumzia wamiliki wa awali wa hii nyumba. Ila mimi binafsi simjui Wanda.
Wamiliki wa awali? Ina maana hii nyumba imeuzwa?
Ndio.
Na wewe alokuzia hii nyumba ni nani?
Ndio maana nilikuuliza toka mara ya kwanza. Wewe ni askari?
Samahani kama nakukera mamangu, lakini nina shida ya umuhimu sana, ndio maana nakuuliza hayo yote.
Samahani, siwezi kukusaidia kwa sababu siwajui.
Mama. Sasa hebu nisikilize basi mamangu. Kafunga.
Karibu sana.
Asante.
Jisikie huru. Hapa ni nyumbani kwangu.
Nilijua tunaenda kula mgahawani. Kwa nini umeenda nyumbani kwako?
Kwa nini tuende mgawani? Mimi ni mzuri sana kwa kupika. Na sio kupika tu. Najua kupika vyakula aina zote. Sikutaka tu kukuambia ukweli kama nakuleta hapa nyumbani kwangu. Naomba unisamehe kwa hilo, sije ukanifikiria tofauti.
Usijali.
Sawa. Samahani. Nilikuwa naomba nikuache kwa dakika chache. Naenda ndani kubadilisha nguo mara moja. Then nikirudi tunaendelea na kupika.
Bila shaka.
Sawa. Steve huyo. Kakoso. Kakoso.
Naam.
Habasi ni shida usikumande mara moja.
Mwasi, ndo nini sasa unafanya?
Kakoso, najua wewe ni mpweke na hata mimi ni mpweke pia. Kakoso, nashukuru sana. Kiukweli sikutegemea kama utacheza dakika 90 bila mapumziko.
Nikushukuru wewe. Asante sana.
Najua sasa hivi utakuwa una njaa. Ngoja niende jikoni nikakuandalia chakula.
Wanda, kama uko na mimi hapa, naomba unionyeshe dalili tafadhali.
Kakoso, unaweza kuja kunisaidia kitu huku jikoni mara moja?
Vipi uko ulikoenda? Umefanikiwa kupata chochote?
Nimefika mpaka kuna nyumba ulionielekeza. Ila baada ya kufika pale nikakuta anaishi mtu mwingine. Na amesema amfahamu Wanda.
Inawezekana ni kweli, kwa sababu ile nyumba imeuzwa takriban miaka 7 sasa.
Lakini kwenye hiyo miaka 7 Wanda alikuwa hai. Basi kama kuiuza ile nyumba ni ameuza Wanda mwenyewe. Maana hiyo miaka 7 wazazi wake walikuwa tayari wameshakufa. Na isitoshe Wanda alikuwa mwenyewe katika familia yao.
Mume wangu, sisi wenyewe tuna maisha magumu sana hapa nyumbani. Hebu acha kudai na mambo ya watu basi, na ufanye yanayotuhusu.
Ili linanihusu mke wangu. Si nilikwambia kuwa Wanda alinitokea? Nahisi kuna kitu anataka kunionya. Au kuna habari alitaka kuniambia.
Kwa nini akwambie? Au kwa nini akuonye kitu? Kipara, kwani kulikuwa na uhusiano wowote na Wanda zaidi ya ushemeji?
Hapana. Kulikuwa hamna uhusiano wote zaidi ya ushemeji tu. Lakini nahisi kuna kitu itakuwa nimekosea kufata maelekezo ya Kakoso wakati wa kuzika. Wanda atakuwa na hasira na mimi.
Yaani hii leo ni mwaka 2026. Lakini wewe bado umekumbatia imani ya miaka 70 kwa nyuma iliyopita. Mume wangu, marehemu hawezi kukudhuru. Na ulichokifanya wala hujakosea kumsaidia rafiki yako.
Asante sana Mwasi. Kumbe ni fundi wa mapishi eh?
Asante, nashukuru sana. Kakoso, nilikuwa na wazo. Kwa nini usingehamia hapa kwangu kwa muda kadhaa? Najua kwa sasa unahitaji mtu wa kukuliwaza mara kwa mara. Na ninavyomjua Sengo ni mtu wa mishemishe. Sidhani kama anaweza kufanya hivyo kwako.
Ni kweli Mwasi. Ni wazo zuri sana na upo sahihi. Lakini nahisi kama nitamkwaza.
Wala wasiwasi wako tu. Kwa ninavyomjua Sengo sio mtu wa namna hiyo. Wala hawezi kufikiria tofauti. Mandhari ipo na mimi, hilo limeisha.
Sengo aliniambia kwamba wewe ni mfanyabiashara.
Ni kweli. Mimi ni mfanyabiashara, ila ni mfanyabiashara mdogo. Na nilianza biashara yangu nikiwa na mtaji mdogo sana.
Ni biashara ipi hiyo?
Nina mgahawa wa chakula.
Oh, hilo ni jambo zuri sana. Na unawezaje kuendesha mgahawa wako ikiwa muda mwingi sana unatumia kushinda nyumbani?
Ni swali zuri. Mimi nina vijana ambao nimeshawaandaa. Hata nikiwa sipo, wanaweza kusimamia biashara yangu vizuri sana na kila kitu kienda vizuri.
Na vipi biashara ya chakula inalipa?
Ndiyo inalipa, lakini uwe na mtaji wa kutosha ndio utapata faida.
Mtaji wa kutosha ni kama bei gani?
Kwa ninavyojua mimi, angalau uwe na mtaji wa milioni 5 ndio utaiona faida.
Mimi naweza nikapata hiyo milioni 5, ila nilikuwa nahitaji msaada wako, namna ambavyo naweza nikafungua biashara ya chakula na kuiendesha.
Hilo sio jambo la kuniomba Kakoso, lipo ndani ya uwezo wangu. Au sijakuvutia? Una mpango wa kupita tu?
Hapana Mwasi, sijamaanisha hivyo.
Basi nitalisimamia jambo lako kama la kwangu. Cha maana tu na cha msingi, uhamie hapa nyumbani kwangu, utanipunguzia na mimi upweke.
Sawa, nimekuelewa, ila nitakuomba kitu kimoja. Itabidi basi tuongozane mpaka kwa Sengo ili nikachukue begi langu.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Cheers.
Kakoso, na mazungumzo naye kidogo, na kuomba ndani.
Sasa dakika moja basi nakuja.
Sawa, usikawie basi.
Ndugu yangu Kakoso, sio kwamba naingilia maisha yako, hapana. Hivi kwa nini umeamua kuchukua maamuzi ya haraka kwenda wewe kuishi kwa Mwasi? Au kuna kitu chochote ndugu yangu nimekifanya kibaya, nimekukwaza bila mimi mwenyewe kujua? Niambie.
Hapana ndugu yangu, hakuna kitu chochote kile ambacho umeniuzi.
Sasa kwa nini sasa umeamua kuchukua maamuzi ya haraka hivi kwenda kuishi kwa mtu ambaye mmejuana siku mbili tu ndugu yangu?
Wanasengo, kwanza nikuombe radhi kwa hilo, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa bado sijakwambia. Kwa sasa mimi na Mwasi tupo kwenye mahusiano.
Ah? Kumbe ndugu yangu ni mtu hatari kiasi hicho. Sawa, kama ni hivyo mimi naona haina shida. Ila angalizo ndugu yangu, kuwa makini sana usije ukaumizwa na watoto wa mjini. Ukizingatia hivi karibuni umetoka katika majonzi, usije tena kurudi huko.
Yeah, ni kweli na ninakuelewa sana, lakini pia mpaka nimeamua kufanya maamuzi kama haya, nahisi kama kukaa karibu na Mwasi kunaweza kunisaidia kumsahau Wanda kwa wepesi.
Sawa, haina shida. Basi wewe andaa vitu vyako, nikutakie maisha mema. Inaoma sana. Umetisha udugu, ndugu umetisha. Yaani shikilia hapo hapo, shikilia umo. Kashaingia kwenye mkenge uboya. Na imani kabisa zile pesa zipo kwenye begi.
Usijali Sengo, weka kwa kutulia mpaka inafika kesho. Mzigo uko mezani. Nitampa mavitu ambayo hajawahi kupewa katika hii dunia. Ili mradi tu tukamilishe mpango wetu.
Ashalala ng'ata umumu.
Mungu wangu. Mungu wangu. Ina maana kuwa naondoka kwenye umaskini? Mbona Sengo hajawahi kuniambia kuna hela nyingi kiasi hichi? Au alikuwa ananipima? Haiwezekani. Lazima nitafute plan B. Atanijua vizuri mimi ndo mwasi. Hizi pesa ni za kwangu. Lazima nifanye kitu.
Blaza kaka, oya wewe.
Habari yako?
Salama. Vipi, unafikaga mpaka huko?
Hapana. Nimekuja huku kwa ajili ya kukutafuta wewe.
Ulikuwa unanitafuta? Kwa nini tena?
Kwa kile ulichoniuliza jana, au tayari umeshapata majibu yako?
Hapana. Bado sijapata majibu.
Basi tutafute sehemu iliyotulia ili tukae tuweze kuongea.
Tunaongea nini sasa? Wakati wewe ulisema hujui chochote kinachohusiana na Wanda.
Hilo ni juu yako, kutaka kulijua au la.
Sawa.
Nifuate.
MKE asikufa, MKE asikufa, MKE asikufa, MKE.
Bwana Sengo, rafiki yako aliokotwa katika eneo la jalala na msamaria mwema akaletwa hapa hospitali. Baada ya vipimo tukaja kugundua kwamba mgonjwa alikula chakula au kinywaji chenye dawa ya Rohypnol. Hii dawa hutumika kwenye matumizi ya kuandaa watu ambao wanajiandaa kwa ajili ya upasuaji au ya kutibu kwa watu wenye matatizo ya kulala. Ila hii dawa ikitumika vibaya huwa sumu mbaya, na mtu akinywa anaweza akafanywa kitu chochote kibaya bila yeye mwenyewe kujua.
Anaendeleaje kwani?
Kwa sasa yuko salama, unaweza ukamchukua. Lakini nashauri hili jambo ni la polisi, mnatakiwa mtoe taarifa.
Mimi naweza kusema asante kwa ushauri wako dokta, na nitalifuatilia vizuri polisi ili nijue nini kilichomkuta. Vipi kwa sasa naweza kumuona kwanza?
Haina tabu.
Labda hapa tu kuna jambo nilimalizia alafu twende zetu.
Mimi sikujui mwanangu, na mimi unifahamu, ila sijui kwa nini unapenda kuwafuatilia waliokuwa wanaishi katika ile nyumba. Ila nina jambo moja mwanangu, ningependa ulifahamu.
Jambo gani?
Mimi ile nyumba nilimpa pesa dalali, ndio alionitafutia ile nyumba. Kwa hiyo wamiliki wa mule wala siwafahamu kabisa. Lakini ile nyumba ina mambo kidogo yaliyokuwa sio ya kawaida.
Mambo yapi hayo ambayo sio ya kawaida?
Huwa nasikia sauti za nyoka mara kwa mara. Nimejitahidi kutafuta nyoka mtaa ule wote, sijawahi kumuona hata mara moja.
Nyoka? Huyo nyoka design kama anafokafoka fulani hivi, si ndio?
Ndiyo, na sio hilo tu. Hata nikilala mlango wazi ile nyumba hajawahi kuja kuiba mtu hata mara moja. Na kuna muda nikilala huwa naota ndoto, nikiamini kabisa zile sio ndoto, nilikuwa nikipata ugeni wa kweli.
Sasa unaendeleaje kuishi sehemu kama hiyo bila kuchukua hatua?
Nilichukua uamuzi wa kumuita mganga aje kuifanyia tambiko ile nyumba.
Baada ya kumuita huyo mganga?
Vipi mganga? Mbona unaondoka na huniambii chochote?
Naomba nisamehe, siwezi kukusaidia kwenye hili.
Huwezi kunisaidia? Kivipi?
Hii nyumba haihitaji tambiko. Na nikilazimisha zaka nikuta mambo ambayo kwa sasa sihitaji yanikute.
Mbona unanifunga? Niweke wazi na uniambie. Na je, vipi kuhusu usalama wangu humu ndani? Niko salama kweli?
Kilichopo humu ndani kimenizidi vyeo na nguvu. Kuhusu usalama wako, upo salama kabisa humu ndani. Mtu yoyote atakayezulika ni yule mtu ambaye atakayejaribu kukuzuru wewe ukiwa ndani ya hii nyumba. Samahani mama, huwe na siku njema.
Itakuwaje swala? Sielewi.
Kwa hiyo huyo mganga kukwambia ni mambo gani yanasababisha hiyo nyumba kuwa hivyo?
Hapana, sikulizika na majibu hayo. Nikatafuta mganga wa pili, wa tatu hadi wa tano. Wote majibu yao ni hayo hayo. Na mwisho wa siku wakanionya nisifuatilie hili jambo. Nilipoacha kufuatilia, ndoto zile za ajabu zilikata. Zimekuja kurudi baada ya wewe kuniuliza kuhusu swala la Wanda. Kwa hiyo nikupe ushauri, lakini pia nikuombe, achana na habari za kumfuatilia huyo mwanamke.
Lakini
hakuna cha ulakini. Na sitaki tena uje nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho.
Pole sana ndugu yangu. Naomba unisamehe mimi kaka.
Yaani kiukweli sikutegemea kabisa kama Mwasi anaweza kunifanyia kitendo kama hiki.
Hata mimi sijawahi kusikia kama Mwasi amewahi kufanya kitendo kama hiki. Na hii ni mara yake ya kwanza. Lakini kama utakuwa na kiasi cha pesa kidogo, tunaweza kwenda kumfungulia mashtaka. Unajua huu mji ukiwa na pesa atatafutwa haraka na tutamkamata tu.
Sengo, yani nitaipata pia pesa ikiwa Mwasi ameniibia pesa yangu yote milioni 32.
Kakoso. Milioni 32 au milioni 3? Mbona mchanganya?
Nisamee ndugu yangu. Kikweli sikukueleza ukweli, nilikuficha. Ila ukweli ni kwamba Mwasi ameniibia milioni 32. Ni pesa ambayo niliuza dhahabu nilipokuja mjini awali.
Do. Kwa hiyo Mwasi amekuibia milioni 32.
Sengo, umesema kwamba tukiwa tuna pesa Mwasi anaweza kakamatwa chap. Ni kama kiasi gani hivi labda?
Sina uhakika au maximum kiasi gani kinahitajika. Lakini kama tukiwa na milioni 1, milioni 1.5 hivi, anaweza akatafutwa na akapatikana chap sana.
Milioni 1, milioni 1.5. Nitaipata wapi mimi ikiwa Mwasi amechukua pesa yote ya maisha yangu? Eh? Sengo, tumeshamtafuta sana Mwasi bila mafanikio ya kuweza kumuona. Yaani nahisi kupagawa.
Usipagawe. Ni swala la muda tu. Mimi na imani tutampata kama tutamtafuta taratibu.
Kuna jambo nimefikiria, ila nilikuwa nahitaji msaada wako.
Sawa, wewe niambie tu chochote. Kama liko ndani ya uwezo wangu basi nitakusaidia.
Unajua hiyo pesa mimi siwezi kumwachia Mwasi. Ni lazima niipate. Lakini kama ulivyozungumza, ili niweze kuipata kirahisi nahitaji pesa.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo ulikuwa na wazo gani?
Nilikuwa naomba uniazime pesa kidogo, kama 100,000 hivi, ili mimi niweze kurudi kijijini. Kuna jambo nikienda kulifanya nitaipata hiyo pesa kuweza kumtafuta Mwasi.
Sawa. Wewe ulikuwa unatarajia kuondoka kwa lini?
Mimi nadhani inabidi niondoke leo leo, kwa sababu siwezi kuendelea kumtafuta Mwasi ikiwa sina pesa. Vipi kama nikimpata na akakataa kuchukua pesa zangu? Nitapata wapi pesa za kuendesha mashtaka?
Basi sawa, haina shida. Wewe jiandae nikusindikize.
Sawa.
Mwasi, nikikushika.
Kakoso.
Oh, Bwana Kipala. Kuna nini?
Samani. Nilikuwa nataka nihakikishe kama ni wewe au la.
Ina maana Kipala leo wewe unifahamu mpaka unihakikishe?
Nakufahamu vizuri sana. Ila siku hizi za karibuni nimeona vitu ambavyo nikikaa nikijiuliza ni vya kweli au la, huwa sipati majibu kabisa.
Vitu vipi hivyo?
Tuachane na hayo. Mbona umewahi kurudi kijijini?
Ni kweli. Ila kuna jambo nimekuja kulifanya mara moja, kisha nitarudi mjini.
Oh, sawa. Karibu kijijini. Kama ulivyotuacha ndivyo ulivyotukuta. Japokuwa nilikuwa nakupigia simu zangu haupokei. Nikasema kashajipata huko mjini tena hapokei simu za watu.
Vipi? Wanakijiji bado wamekukasirikia? Au mambo yashabadilika na kurudi kama zamani?
Ah, oro ni oro. Wanakijiji wa kijiji unawajua jinsi walivyokuwa na nongwa. Na lile jambo lilikuwa ni kubwa Kakoso. Kuna wanakijiji baadhi nikikutana nao njiani nikiwasalimia wanaitikia, lakini kuna wengine hawaitikii, na unakuta mtu anakuashia furu anakupita kama kishada. Shwa!
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa. Vipi lakini si bado upo hapo kijijini mpaka msimu wa mavuno ama mguu wa kuingia na kutoka?
Ah, japo kesho naweza nikarudi kuelekea mjini.
Hakuna shida. Ila jioni nitakuja kwako na mazungumzo na wewe ya kina zaidi.
Karibu.
Ile begi itakuwa limejaa hela. Leo naenda kuokota leo.
Vipi?
Nimekutana na Kakoso. Amenichunia. Yaani kama vile hajawahi kuona simu zangu kabisa.
Mbona amewahi kurudi? Si ulisema amehamia mjini?
Mimi sijui kwa nini amerudi mapema. Ila nimemwambia usiku nitaenda nyumbani kwake ili nikaongee naye kwa kina zaidi.
Yaani usiku wanaume wenzio wanakaa majumbani kwao na wake zao. Lakini wewe unaanza kutoka kwenda kubishana na mwanaume mwenzio, tena kwa mambo ambayo hayakuhusu hata kidogo.
Unanizoea siku hizi eh? Nakuuliza, unanizoea siku hizi? Maneno gani hayo ya kumwambia mumeo? Pumbavu wewe.
Nakuzoea eh? Nakuzoea kwa kitu gani? Nakuzoea na kwambia ukweli. Yaani tangu msiba wa Wanda basi umekuwa juu. Mara ugombana na wanakijiji, mara umemwona marehemu, mara Kipara. Kwani wewe ndio uliyefiwa? Mbona sikuelewi, unanichanganya?
Tatizo lako wewe, unachukulia mambo makubwa kwa wepesi. Mimi nataka kujua nini kinachoendelea.
Wanda, utanisamehe kwa hichi ninachoenda kukifanya. Sina jinsi. Najua nachokifanya ni kukiuka kile ulichoniagiza, ila acha nifanye hichi ili nikaitafute pesa iliyopotea.
MKE asikufa MKE asikufa MKE asikufa MKE asikufa.
Au Kakoso ananichezea mchezo? Kapata wapi milioni 32? Kauza mali gani shambani? Maana hana chochote. Mimi nilikwambia kuna milioni 3 nyepesi kabisa iko wazi wazi. Ukanibishia. Unaona sasa?
Yeah. Hata mimi nimeona. Niambie, nini kinafuata baada ya mpango huu?
Kwa usiwe na wasiwasi. Yule hana hata sehemu pa kwenda kushtaki wala nini. Hakuna mtu anayemfahamu hapa. Ila cha kufanya, wewe tafuta sehemu kwanza ujifiche ndani ya siku mbili hizi. Yule atahangaika, akichoka atarudi kwao tu.
Sawa. Kwa upande wangu mimi kazi nimemaliza. Tunafanyaje sasa?
Mimi nahisi tushamalizana mwasi.
Tunatakiwa tujipongeze, tufurahie ushindi wetu.
Ah, kupongezana. Karibu ndani.
Naijua hiyo. Baadaye basi.
Lakini ingekuwa uongo, Mwasi asingekimbia. Ni bora ningemalizana naye mimi mwenyewe Kakoso. Da. Ashara.
Ingia.
Kakoso. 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 Kakoso.
Mungu wangu. Kakoso, umefanya nini hichi?
Akuja. Bwana Kipara, imekuwaje tena usiku kama huu unagonga kwa vurugu namna hiyo?
Samahani kwa hilo shehe, kuna tatizo, nahitaji msaada wako.
Tatizo gani hilo limeshindwa kusubiri asubuhi?
Samahani, naomba tuongozane.
Tuongozane kwenda wapi usiku huu?
Kaburini kwa Wanda.
Nikufuate kwenye kaburi la mtu usiku huu, kuna nini?
Kuna vitu vingi mimi siwezi kukuambia hapa, ila nahitaji msaada wako tafadhali.
Sawa, subiri.
MKE asikufa, MKE asikufa, MKE asikufa, MKE asikufa.
Astaghfirullah.
Yaani uwezi amini kaka, nimekuta vitu vya kuchimbia nyumbani kwa Kakoso vikiwa vimejaa udongo, yaani inaonyesha vimetoka kutumika muda si mrefu. Na mchana nilikutana na Kakoso akaniambia kesho anaenda mjini.
Umeamini sasa kama rafiki yako ni mshirikina?
Hata kama ushirikina ni ushirikina wa namna gani huo ambao unamtaka mtu kufukua kaburi na kutoa maiti ya mkewe kaburini?
Sasa mimi ukiniuliza swali hilo nitashindwa kukujibu kwa sababu mimi sio mshirikina. Ila hili jambo limeshakuwa baya. Jambo la msingi tusubiri papambazuke ili tuwashirikishe wanakijiji.
Hapana, sidhani kama ni busara kuwajulisha wanakijiji jambo hili.
Kwa hiyo wewe unataka tufanye nini?
Kwanza nashauri tufukie hili kaburi, kisha tumtafute Kakoso atueleze juu ya hiki kilichoendelea. Baada hapo tukipata majibu kamili, basi tutawajulisha wanakijiji yote.
Tufukie kaburi?
Ndio.
We na nani?
Mimi na wewe Madebe. Ndio maana nimekuita huku ili tusaidiane.
Mimi siwezi kufanya hiyo kazi kwa sababu sijajua ni kitu gani kinachoendelea. Tena sitaki kabisa kujihusisha katika mambo yasiyonihusu. Na halafu ukizingatia kipindi ambacho tulihitaji kumzika Wanda kikawaida tena kidini, ukakataa. Ukasema kwamba unaheshimu maamuzi ya rafiki yako. Sasa kwa nini mpaka sasa hivi usiendelee kuyaheshimu?
Madebe, huu sio muda wa kulaumiana. Mambo yameshatokea, tuangalie namna ya kuyasolve.
Ni kweli, huu sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa kulala kwa binadamu wa kawaida. Sasa kwa kuwa haya mambo ulianzisha wewe na rafiki yako Kakoso, mimi naona mungeendelea kuyamaliza. Na kuanzia sasa hivi mimi usinishirikishe kwa jambo hili, sitaki.
Sasa Madebe. Madebe. Utade. Kakoso. Tafutia matatizo.
Kwa hiyo Kakoso kaiba mwili wa mke wake.
Mimi sijui kama ameiba au la, ila mwili sijaukuta. Nimekuta sanda nyeusi tu.
Lakini wewe si nilikwambia usitoke hapa? Unapenda kujiingiza tu kwenye mambo ambayo hata yakuhusu, tena bila sababu za msingi.
Huu sio muda wa kulaumiana mke wangu. Sasa hivi unatakiwa unishauri. Nafanyeje?
Nikushauri eh? Nimekushauri mara nyingi sana, yaani mara nyingi mno, lakini wewe hutaki kunisikiliza. Wewe unaifuata akili yako. Basi sasa endelea kuifuata hiyo akili yako, tuone wapi utakapofika.
Hivi vipi kama Kakoso hajatoa mwili wa Wanda? Na huenda mwili umetoka wenyewe. Ndio maana kuna muda huwa namuona Wanda.
Na nikwambie tu, kama ukiendelea na hizo mambo zako za Kakoso na maiti ya Wanda, na kwa pia utaishia hospitali ya vichaa. Mambo tayari iko wazi, yaani ni dhahiri shahiri Kakoso ameshakuwa mshirikina. Njia rahisi na nyepesi ni wewe kukaa mbali naye, lakini wewe kila ukiambiwa husikii, kila ukiambiwa husikii.
Kwa hichi kinachoendelea sasa hivi, hapa ndio naamini kweli Kakoso ni mshirikina.
Karibu. Nikusaidie nini?
Samahani. Nilikuwa naomba kuonana na Mr. Ganyai.
Mr. Ganyai? Yupi?
Mwenye nyumba.
Mwenye nyumba mbona haitwi Mr. Ganyai? Mkuu, utakuwa umekosea nyumba.
Ndugu yangu, mimi sipo hapa kwa niaba ya masiala. Nimekuja kwa niaba kufanya biashara. Na unavyosema kwamba nimekosea nyumba na kuwa sikuelewi.
Sasa mbona sisi hatujihusishi na biashara na yoyote ile?
Nisikilize ndugu yangu. Mimi mpaka nakuja hapa sio chizi. Awali nimekuja na kuingia humu ndani na nikaonana na Mr. Ganyai na tukafanya biashara. Sasa inakuwaje unasema kwamba humfahamu?
Brother, kwa mwelewa. Nimekuambia hatujihusishi na biashara aina yoyote, na huyo Mr. Ganyai hii nyumba haimuhusu.
Kaka. Sengo, kuna jambo nilikuwa nahitaji tuzungumze. Nilikuwa nahitaji msaada wa mawazo yako.
Jambo gani hilo? Na vipi uko ulipoenda?
Ndio hicho hicho ambacho nilichotaka tuzungumze. Maana nimekutana na hali ya sintofahamu kidogo kwenye kaburi la Wanda.
Kivipi?
Nimekuta kaburi la Wanda limefukuliwa na mwili haupo.
Mbona binadamu umegeuka wanyama hivyo? Na ni nani hasa alofanya hilo tukio?
Sifahamu. Na kinachonichanganya zaidi, mtu anawezaje kufukua na kuchukua mwili kisha akaacha?
Akaacha nini Kakoso?
Yaani kiukweli hili jambo linanichanganya sana. Vipi? Wewe umefanikiwa kupata taarifa zote za Mwasi?
Hapana. Mimi nilikuwa nakusubiria wewe. Vipi huko ulipoenda umefanikiwa?
Nilikuwa na kipande kidogo cha dhahabu. Nilikuwa naomba kama unaweza kutafuta mnunuzi ili kusudi tuweze kupata chochote.
Kipande cha dhahabu? Kiko wapi? Hii mwanangu tunauza chapu. Yaani chapu tunauza na tunamtafuta Mwasi anapatikana haraka sana.
Nitashukuru kama itakuwa hivyo. Lakini pia nilikuwa nahitaji msaada wa jambo lingine. Nilikuwa naomba uweze kunitafutia mganga. Yaani mganga wa kweli. Sio mganga aina ya Mwasi. Nahitaji mganga ambaye anaweza kanisaidia jambo langu.
Unajua Kakoso alichokifanya Mwasi, mimi mwenyewe sijapendezwa nacho. Wewe ngoja tumtafute tumpate, ndio utajua vizuri. Na kuhusu mganga, mganga yupo, nitakupeleka ndugu yangu. Yaani wewe mganga ana mbambamba kabisa yani. Ukiuliza Dar es Salaam nzima hii, unaambiwa kama mganga ni mtu hatari.
Sawa. Basi nilikuwa naomba ujiandae ili kusudi tukamuone wewe.
Sawa, dakika chache yes.
Habari zenu jamani.
Salama.
Oh, Pude. Karibu. Umefuata nini hapa?
Tuzungumze pembeni shoga yangu.
Shoga yangu niambie.
Shoga yangu, vibaya kula peke yako.
Pude, ili ni lazima kufanya hivyo, kubadilisha simu na namba pia, ila namba zangu zote za umuhimu zilibakia huko. Sikuwa na jinsi.
Haya, kupata pesa kidogo tu ukaona ubadilishe namba kabisa, hata sisi tusikumbe vocha.
Sio hivyo rafiki yangu, mimi nilijua wewe tutakutana tu kwa sababu napenda viwanja kama mimi, hivyo sikuwa na mashaka kuhusu wewe.
Vizuri kama unalijua hilo, maana hata Sengo naye anajua mimi ndio mtu wa kukupata wewe.
Unataka kuniambia Sengo amekuagiza uje unitafute, si ndio?
Sio kukutafuta tu shoga yangu. Ameniahidi atanipa milioni hizo 3 nikikupata wewe.
Mimi na wewe shoga yangu, wala sidhani kama nina haja ya kutia mashaka. Mimi najua huwezi kuniuza kwa Sengo.
Maisha magumu Mwasi. Milioni 3 ujue ni hela nyingi eh?
Pude, mimi nadhani mimi na wewe hatuwezi kushindwana. Twende tukanywe, alafu tutazungumza, kila kitu kitakuwa vizuri. Sijui umenielewa?
Maneno yako ni matamu. Ila mimi nadhani tungezungumza kwanza tukaweka sawa, kisha twende pale.
Nisikilize rafiki yangu, najua unapenda sana pesa kuliko chochote. Aya, nitakupatia hiyo milioni 3 uliyoahidiwa na Sengo, ili mradi tu usimwambie chochote kuhusu mimi.
Milioni 3? Mwasi shoga yangu, siwezi kukuuza kwa Sengo. Wewe kuwa na amani kabisa.
Sawa.
Kwa kuwa jambo la dhahabu tushalikamilisha, mimi nilikuwa naona wewe pumzika, alafu kesho asubuhi tuanze kumtafuta Mwasi.
Hapana, inabidi tuanze jukumu la kumtafuta mtaalamu.
Mtaalamu yupo, lakini nilikuwa naomba kujua lengo la kumtafuta mtaalamu ni lipi?
Sengo, ina maana unataka kuniambia ulishasahau nilivyokuambia kwamba nimekuta mwili wa Wanda haupo, au hukuelewa?
Ngoja nikushauri kitu kizuri Kakoso. Mimi nilikuwa naona kwanza ungeanza serikalini. Ungeenda kutoa taarifa kwamba mwili wa marehemu umeibiwa. Na hisi ingekuwa kitu kizuri sana.
Sengo, hii kesi sio ya kipolisi. Kama unaona huwezi kupata mganga, basi niambie. Nitajua ni namna gani jinsi ninavyoweza kumpata.
Sio kwamba siwezi kukusaidia, mtaalamu yupo, ila mimi nilikuwa natoa tu ushauri.
Asante kwa ushauri. Ila nilikuwa nahitaji mganga. Na mganga ambao ni wa kweli, sio mganga aina ya Mwasi.
Sawa. Mganga yupo, kesho nitakupeleka.
Asante.
Sawa. Mimi ngoja nikapige maji kidogo ili nipumzike.
Nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba kesho nielekeze sehemu ambayo inapatikana saluni ili nikafanye usafi kidogo.
Na saluni iko hapa nyuma hapa mtaa pili. Ila kesho nitakupeleka, usijali.
Changamkeni basi jamani.
Utaanza naye bila shaka.
Shoga yangu najua hii unanipoza mate bwana.
Mhudumu anakuja sasa hivi, usijali. Rafiki zangu, leo ni mwendo wa kunywa, kula, kugaragaza. Kuhusu bili niachieni mimi.
Nakuaminia.
Cheers.
Usahau. Cheers.
Naenda msalani mara moja nakuja. Samani.
Nilikuwa naomba kunawa.
Nimeshajua sehemu wanayouza dhahabu. Mara ya pili nitaenda mwenyewe. Lakini vipi kuhusu Mr. Ganyai? Mbona ametoweka ghafla? Alikuwa ni mtu kweli au kiini macho? Na kama ni kiini macho, mbona pesa alinipa? Au kuna mchezo yeye na Wanda wanaocheza juu yangu? Hii sauti mbona imekuwa ikijirudia sana? Au ni masikio yangu yakinichezea? Au ipo kweli? Ni kama sauti ya nyoka hivi.
Vipi ndugu yangu?
Nahisi kama humu ndani kuna nyoka. Kwa nilikuwa naangalia namna gani jinsi ya kuweza kumuua.
Nyoka?
Nimesikia kabisa sauti yake.
Hebu kuwa na amani bwana Kakoso. Sasa nyoka hapa mjini anatoka wapi ndugu yangu? Mimi nimeishi hapa huu mwaka wa 5 sasa, na hata siku moja je kutokea tatizo la nyoka. Hebu kuwa na amani.
Halo? Ndio. Ah, umeshafika? Sawa, nakuja. Rafiki zangu, natoka mara moja. Ila kuhusu bili nitaclear kila kitu.
Hapana bwana, baki kidogo.
Sikiliza rafiki yangu, kwa leo imetosha. Tutaonana wakati mwingine. Baadaye. Habari?
Da, poa.
Bila shaka ndo wewe nilio request.
Ya, ndo mimi.
Sawa, naelekea Mikocheni.
Okay. Sawa.
Samahani dada.
Bila samahani. Kwema?
Sio kwema sana.
Nilikuwa naomba lifti, maana mwenyeji wangu aliyenileta hapa amenikimbia.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Ukweli sijui inapoelekea, ila popote utakaponiacha ni sawa.
Usiku huu nikuache popote? Tena binti kama wewe. Kwani ulipokuwa unaelekea upajui dadangu?
Mimi ni mgeni hapa, na huyo mkaka ndo aliyenileta.
Pole sana dadangu. Wanaume wa siku hizi ni washenzi sana. Hawana hata chembe ya ustaarabu na huruma ambao tumefundishwa kuhusu wanaume. Ila sio tatizo. Wewe ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kuacha udhalilike wakati mimi nipo. Kwa usiku wa leo nitakupa hifadhi nyumbani kwangu. Alafu panapokucha utamtafuta mwenyeji wako.
Sawa, asante. Wewe ni mtu mwema sana.
Usijali. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lazima nikusaidie. Tuondoke.